Maneno haya ameandika Farhan JR, anasema rais wa Real Madrid Perez aliwahi kuulizwa na mwandishi mmoja wakati Real Madrid inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Alimuuliza, rais, klabu inaenda kwenye uchaguzi ila bado unafanya usajili na maboresho mengi kikosini, una uhakika wa ushindi? Perez yeye alimjibu mwandishi hivi, anasema ni klabu inaelekea kwenye uchaguzi ila mechi haziendi kwenye uchaguzi, wachezaji hawaendi kwenye uchaguzi. Nishinde au nisishinde, timu haihusiani na uchaguzi, tunapaswa kuitumikia mpaka uongozi mpya. Hata pale alipokuwa anajiuzulu 2006, aliulizwa na mwandishi kwa nini unajiuzulu? Perez alijibu, Real Madrid ni klabu kubwa sana, ina wengi wanaoweza kuivusha. Kwa kuwa mimi nimekwama, napaswa kuwapisha wengine haraka waifikishe timu inapotakiwa. Madrid haiwezi kuendeshwa na wazo langu la utashi wangu pekee, ni klabu ya watu, napisha kwa ajili ya wengine. Akaulizwa tena kwa nini ameweka wazi sababu zake zote za kujiuzulu bila kificho. Perez alijibu, hii ni kwa ajili ya vizazi na vizazi, wafahamu wapi nilifeli na wapi nilifaulu. Wanafahamu ama wafahamu yaliyomo ndani bila kificho. Ukweli unaumiza, utaiweka hii klabu salama kuliko uongo wa leo na kuchekwa kesho. Kama itatakiwa tuchange kwa ajili ya Madrid, watu wafahamu ukweli, maana hii ni timu yao. The truth is the only safe ground to stand. Ukisema watu watajua waanzie wapi ama waanze vipi. Simple mathematics. After reaching the top, all the way is down. That nature. Nilikuwa napitia kitabu changu pendwa kuhusu Perez wa Real Madrid, nikakumbuka tu kina madini yanatia hasira kama Sako pichani. Good night. Aliweza kumaliza hivyo. Nadhani kuna ujumbe ambao pia alikuwa anaofikisha kwenye uongozi wa Simba. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao ya kijamii. Langu jina Ali Swaleh. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.